Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji na hasa haji wa mwaka 2024, nimependa kuwa mbele yenu kufahamisha haya yafuatayo. Inaeleweka mapema sana ratiba ya Wizara ya Haji na Umra mwaka huu waliweka kalenda yao ya kazi na kuonyesha tarehe 20 mwezi wa Shawwal sawa na 29 mwezi wa 4 2024 mwisho wa kuprinti visa. System ya visa dunia nzima ubalozini inakuwa imefunga. Kwa hiyo kulikuwa hapa katikati kunaombwa mbio za haraka kukimbia kukamilisha taratibu zote ili uweze kuzifikia visa, na taratibu hizo hazikuwa nyepesi. Ieleweke pia ibada ya hija ni ibada au ni nguzo ambayo inaomba mapesa. Hii ni changamoto nyingine. Pesa hizo zinatangulizwa ndani ya akaunti ya ofisi ya kwenu, lakini ndani ya nchi ya Saudia chini ya usimamizi wa Wizara ya Haji na Umra. Hivyo pesa ile inapoingia ndio makato yanafanyika kwa kununua zile visa sasa, kulingana na pesa ambayo tayari umeiwekeza kule kwenye benki ile. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa nayo, ni kiasi gani Muislamu ananifuata anaelewa ofisi ilikimbia mbio za kiasi gani ukilinganisha na uzito wa mapesa kwa sasa hivi na hasa kwa mahujaji wetu. Lakini alhamdulillah ikafikia mwaka huu orodha na taratibu tarehe 29 ile mwezi wa 4 mwisho wa kutoa visa, wizara kutoa orodha ya nchi ambazo tayari zimefaulu kutekeleza tarehe kwa wakati na visa zile kupatikana, ikiwemo nchi yetu ya Burundi, na kuchukua nafasi ya 9 katika nchi zote ulimwenguni. Hili ni jambo ambalo ni historia kubwa, bali kuchukua nafasi ya kwanza katika nchi zote za Afrika nyeusi ya watu weusi ni Burundi, ikawa kwenye nafasi ya ngapi? Nafasi ya 9. Na hilo si geni. Mwaka 2023 hija ya mwaka umepita, Burundi ilichukua nafasi ya 7, lakini halikutangazwa sana kwa sababu na changamoto za kuifikia visa zilikuwa kidogo ni nyepesi, si sawa na hizi ambazo ni ngumu. Na ndio ikawa Burundi katika mwaka 2023 imeshirikiana na baadhi ya ndugu zetu wa Afrika wengine, ambapo mbele ya Burundi alikuwa South Africa, mbele ya Burundi ilikuwa nchi ya Togo, mbele ya Burundi ilikuwa nchi ya Komoro. Hiyo ni 2023, ambapo 2024 wote hao hawakuwepo kulingana na nini? Na changamoto zile ambazo si nyepesi. La msingi kufahamisha, nimependelea kufahamisha la msingi kwa mahujaji 2024, kwa yule haji anayejijua hajakamilisha kiwango cha malipo ya hija, aharakishe kukamilisha kiwango kimesalia kwake yeye kabla ya mwezi huu wa 5 kumalizika. Vinginevyo atakuwa ameivisha ofisi mzigo mkubwa, lakini pia atakuwa ameweka msafara wake wa hija utatani. Kwa hiyo mwezi huu wa 5 mwishoni haji ajikute amekamilisha malipo yake. Tunawapongeza mahujaji ambao tarehe hii walikuwa tayari wamekwisha kamilisha malipo yao, wale ambao bado waweze kutekeleza hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akuwekeni wepesi. Ofisi imelazimika kwa mwaka huu 2024, changamoto ambazo zilitokea mwaka 2023 kupata ndani yake mafunzo na darasa. Kwa hiyo ofisi imelazimika mwaka huu gharama kuzidi kupanuka zaidi, ambapo mambo mbalimbali imeyaweka ili kuboresha tu msafara mzima wa haji ajikute mahitajio ya lazima, alhamdulillah anayafikia. Na yote haya yanahitaji uwezo, ikiwemo mwa yale ambayo imeboresha ofisi mwaka huu ni kumbeba katika msafara wa hija daktari bingwa ambaye kutoka hapa nyumbani tutashirikiana naye kwenye msafara wa hija kwa kufuatilia afya za mahujaji kwa karibu sana. Kile tunachokifanya, tuko kwenye mawasiliano na Wizara ya Hija ili kumtekelezea vifaa vyote ambavyo vinafaa kwa daktari kuwa navyo, Muda wote atakuwa yuko na mahujaji wake kwa zile huduma za kwanza kuhusu matatizo ya mahujaji, na hayo yanahitaji uwezo. Kwa hiyo ndio nimefahamisha kwa haji yule ambaye hajakamilisha malipo yake aweze kukimbia kuhakikisha mwezi huu wa 5 umemalizika na tayari amekamilisha malipo kamili ya nini? Malipo kamili ya hija. Allah akuwekeni wepesi. Safari yetu ya hija itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6. Tarehe 8 mwezi wa 6 bihaulillahi taala, mahujaji wataondoka Bujumbura kuelekea Addis Ababa na hivyo kuendelea na msafara. Kurudi tarehe 28 mwezi wa 6. Kurudi tarehe 28 mwezi wa 6. Inaeleweka msafara wa hija unatanguliwa na mafunzo. Kwa hiyo mafunzo yetu yataanza tarehe 20 mwezi huu wa 5, itakuwa ni siku ya Jumatatu. Tarehe 20 mwezi wa 5 mafunzo kwa mahujaji kwa kuwakusanya sehemu moja yatakuwa yameanza na kumalizika tarehe 31 mwezi wa 5, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tarehe 31 mwezi wa 5 kitakuwa ni kikao cha tamati ya kuyafunga mafunzo hayo ili kumpa haji nafasi ya kwenda kujiandaa kwa safari yake. Ninarudi kusisitiza malipo kwa yule ambaye hajakamilisha malipo aweze kukimbia na kuhakikisha kamaliza mzigo huo, aione ofisi na kutekeleza kile ambacho kimesalia kwake. Vinginevyo anaiweka ofisi katika mzigo mkubwa, lakini zaidi ya hilo hija yake yaweza kuwa utatani. Tuzingatie maneno haya. Maelezo zaidi kwa haji wa mwaka 2024 utayakuta ndani ya group. Tunakwenda haraka kuunda group ya WhatsApp ambayo itawakusanya mahujaji wote. Kwa hiyo kila jipya ambalo litatokea linamhusu haji atalipata humo ndani ya group ya WhatsApp. Yule haji ambaye ndani ya siku hizi tatu atajiona hayumo ndani ya group, ni kwamba namba zake za WhatsApp hazijatufikia. Aripoti ofisini haraka, atamkuta katibu Haji Kasim, ampe namba zake za WhatsApp ili kuendeleza harakati zinazosalia, kwa sababu bado mambo hayajafika mwisho. Muda wote ninatumika, muda wote tunatumika na wizara kuweka hili na lile kwenye usawa zaidi. Kwa hiyo muda wote haji anakuwa anafuatilia WhatsApp hiyo kujua ni kitu gani anaombwa yeye haji, ili hija hiyo kujikuta tunaipita salama. Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshee vizingiti vya baadaye. Sisi tunaona ya sasa hivi, lakini ya baadaye hatujui kuna nini. Kama kuna mazito Mwenyezi Mungu aweke mepesi, na kama ni wepesi Mwenyezi Mungu aweke wepesi zaidi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda wa visa kufikia mwisho tarehe 29 mwezi wa 4 na kusimamishwa, tunaishukuru Wizara ya Haji na Umra kwa kuongeza muda mpaka mwisho wa Shawwal kwa nchi ambazo zilikuwa bado hazijatekeleza. Nikiwatakia ndugu zangu viongozi wa ofisi za hija nchi zote duniani, masiku hayo wameongezewa, changamoto ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala awekee wepesi waweze kukamilisha zoezi hilo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Jamal Saleh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV,